Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nini haitoki? Imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani iliyo ndani ya moyo wa mtu kuna saa inatakiwa itoke kwa ajili ya kwenda kutekeleza neno. Anasema kwa namna hii ile nguvu haitoki. Kwa ili itoke ni lazima mtu akae kwanza kwenye kusali na kufunga, asababishe nguvu iweze kutoka na kwenda kusababisha matokeo yanayotakiwa. Na kwa maana hiyo, kama kuna mtu anajua kabisa kwamba kuna mbegu hii iliyoko ndani yangu, anatakiwa kwanza akae na kusababisha nguvu ya kuweza kuivalisha ile mbegu mwili unaostahili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukafikiri kila mmoja ambaye yuko kule anaimba na kufanya vitu vya kidunia, anaimba vitu vya kidunia na kufanya vitu vya kidunia, usije ukafikiri kwamba huyu mtu hakuumbiwa kitu cha kimungu. Aliumbiwa kitu cha Mungu. Lakini kwa sababu kuna nguvu ilikosekana ya kuvalisha mwili ile mbegu iliyokuwa ndani yake. Nguvu ya Mungu ilipokosekana, kuna nguvu ya giza ikaja ikaleta mwili kwenye ile mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa. Watu wengi tunapata watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tunapata watoto kwa sababu Mungu ametupatia. Lakini kuna jamaa mmoja, wazo lilikuwepo, alikuwa anajua kabisa kwamba atapata mtoto. Lakini kwa sababu hakuwa na nguvu ya kuweza kuyatamia lile neno ili liweze kuvishwa mwili, ile mbegu iweze kuvishwa mwili na Mungu, shetani akamletea nguvu yake ya kuvisha mwili lile neno, akamwambia nenda kwa mganga utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda na akapata. Na akapata. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa na wazo la kupata kazi kabisa, lakini kwa sababu hakuwa na uwezo wa kusimama ili ile mbegu ivalishwe mwili wa mbinguni, alikuwa amekaa amejisahau. Shetani alipokuja akavisha mwili lile wazo lililokuwa ndani yake, akavisha mwili ile mbegu iliyokuwa ndani yake kupata kazi. Akamwambia katoa rushwa ya ngono alafu utapata kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu jamaa alikuwa anajua sasa kuna mbegu ndani yake ya kuwa mtu fulani, lakini kwa sababu alijisahau hakuweza kusimama na kuweza kushughulikia ile mbegu ivae mwili. Shetani akaja na upande wake wa giza wakaleta mwili kwenye ile mbegu, lakini sio mwili unaostahili, akaleta mwili wa kidunia na mwisho wake ni uharibifu. Mwili huu Biblia inauita kwamba ni mwili ambao ni dhaifu na utaishia kwenye aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwamba kwa namna hii haitoki ila kwa kufunga au kwa kusali na kuomba. Sio pepo alitoki. Sasa watu wengi wakisoma hapa wanaona pepo. Pepo linaweza likatoka mbona? Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo kutoka ni rahisi sana. Pepo linatoka wakati mwingine ni kwa sababu umeamini tu. Lakini kuna mapepo mengine pia hayatoki hata kwa kuamini. Yanatoka kwa sababu yanajua huyu mtu ana mamlaka kubwa kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa kwa hawa wanafunzi sio kwamba hawakuwa na imani, walikuwa nayo imani. Akamwambia mkiwa na imani